Roho Mtakatifu, tunakuja mbele zako, wewe uliye mwalimu. Tunaomba ukafungue fahamu zetu, ukatupe utulivu, tukapate kulisikia neno la Mungu, na neno hili likaingie katika mioyo yetu, likafanye kazi na kuleta matokeo katika maisha yetu. Tunaomba utupe wepesi wa kuelewa, wepesi wa kujua neno hili na nini linamaanisha kwenye maisha ya kila mmoja wetu. Nami Mungu ninajiachilia kwako, nitumie kama chombo katika kufikisha ule ujumbe ulioweka ndani ya moyo wangu. Give me utterances, oh God. Give me simple language ambayo watoto wako wataielewa. Nipe maneno ambayo yataanguka ndani ya mioyo yao na kuzaa matunda katika jina la Yesu. Asante kwa sababu neno lako ni nuru, nayo nuru inaingia ndani yetu jioni ya leo. In Jesus mighty name, amen and amen. Hallelujah. Jioni ya leo Mungu ameweka ndani yangu neno ambalo lina kichwa kuishi maisha ya kujidhabihu au living a sacrificial life. Kuishi maisha ya kujidhabihu au kuishi au living a sacrificial life. Wakati ninajiandaa, to be honest, hili alikuwa neno langu. Nilikuwa nimejiandaa na neno jingine kabisa about positioning yourself ili uweze kupokea. Na mpaka jana nilikuwa na hilo neno la kujiposition. Lakini baadaye nilivyokaa wakati natafakari sasa na kupitia, actually nilivyoenda kulala, Mungu akasema nami akasema, unaweza ukawafundisha watu namna ya kujiposition, lakini kuna maisha ili uweze kufanikiwa kuna vitu lazima uvifanye. Bwana Yesu asifiwe. Kujiposition inawezekana mojawapo ni kutafuta labda maarifa au kutafuta competencies, si ndio? Lakini you cannot do that kama huwezi kujua namna ya kujidhabihu. Kwa sababu kuna vitu ili Mungu atuinue mwaka huu lazima ujue namna ya kujidhabihu. Vitu tu havitatokea tokea tu. Bwana Yesu asifiwe. So ninaamini Mungu ataenda kusema nasi kila alichokikusudia kupitia neno hili. Mtu yeyote ambaye unamuona katika dunia hii ambaye amefanikiwa, wengi ukisoma historia zao, kuna maisha ya kujidhabihu ambayo waliyafanya au waliyaishi. Unakuta mtu yamkini amejidhabihu muda wake katika kutafuta maarifa, katika kujaribu, katika kujaribu. Tunaona wanasayansi wengi ambao tumewasikia, mtu anajaribu mara ya kwanza, anajaribu mara ya pili. Usidhanie kwamba yule mtu alikuwa akila bata afu akirudi anajaribu, si ndio? Ina maana yule mtu inawezekana alijitenga kabisa kwa ajili ya jambo lile, kwa ajili ya kuendelea kulifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna matajiri wengi ambao walijidhabihu ili kwamba wasimame katika kanuni za kifedha, ili waweze kwenda mbele. Yaani sio kwamba alipata milioni moja, milioni moja akasema babu, hii hapa tunaenda zetu kula soda. Unajidhabihu hata katika namna una manage resources. Bwana Yesu asifiwe. Kwa watu wengi ambao walifanikiwa au tunawaona wamefanikiwa katika maisha yetu, hata among us hapa ni watu ambao wanaishi maisha ya kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu maisha ya nje ya kibinadamu niseme, lakini hata maisha ya kiroho yanahitaji kujidhabihu. So leo tutaenda kuangalia upande huu wa kiroho, na wakati mwingine Mungu akinipa neema tutaangalia upande huu mwingine, maybe I don't know, Mungu atakavyosema. Haleluya. Tunaposema tunaishi maisha ya kidhabihu, ni maisha ambayo unajitenga au unaishi maisha kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Unajitenga kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ndo maisha tunayosema maisha ya kujidhabihu, kwamba unajua mimi chochote nikifanyacho ninataka kumpendeza Mungu na ninataka kumpa Mungu utukufu. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya au maisha hayo ya kujidhabihu yanaanza kwa kumjua Mungu na kujua mapenzi yake. Hauwezi kuishi maisha ya kujidhabihu kama haumjui Mungu na haujui mapenzi yake. Unamjuaje Mungu? Ni kwa kujenga mahusiano binafsi wewe na yeye. Mimi napenda sana corporate setting kama hivi. Lakini corporate setting au corporate prayers au corporate fellowships hazitakupa ile intimacy na Mungu kwa namna ambayo Mungu anatamani. Na ndio maana tunasema tafuta muda binafsi wewe na Mungu uweze kumjua zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana kabisa hapa kuna watu ambao wanamjua mume wangu Prof, si ndio? Unamjua kwa sababu si mnamuonaga hapa, unamwona baba mtumishi anapanda pale, anahubiri, anafanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini there is a level that me, mke wake, ninaijua ambayo watu wengine wote hawaijui. Why? Because of the time and the relationship that we have built. Kwa sababu yale mahusiano ambayo mimi na yeye tumeweza kuyajenga. Ndivyo ilivyo kwa upande wetu na mahusiano yetu na nani? Na Mungu. Ya kwamba unaweza ukawa unamjua Mungu, lakini level yako ya kumjua Mungu inatokana na mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi kuishi maisha ya kujidhabihu kama hauna hiyo personal relationship na Mungu. Because it starts in knowing God and knowing his will. Amen. Kwa leo tutaenda kuangalia maisha ya kujidhabihu ni nini? Kwa nini tujifunze kuishi maisha ya kujidhabihu na namna gani tutaishi hayo maisha ya kujidhabihu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha ya kujidhabihu yamejengwa katika upendo. Kujidhabihu manake itakusababisha wewe uache baadhi ya mambo kwa ajili ya jambo jingine. Na kwa haya ambayo tunaongea leo kwamba utaacha maisha ya dunia, maisha ambayo si ya kumpendeza Mungu kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Kwa ni lazima upendo juu ya Mungu ndio ukuongoze. Usipokuwa na upendo juu ya Mungu hautaweza. Utachukulia poa, utachukulia kawaida. Lakini sio tu upendo juu ya Mungu, juu ya watu wake pia. Haleluya. Haleluya. Sasa nini maana ya kuishi maisha ya kujidhabihu? Kuishi maisha ya kujidhabihu ni kuishi maisha ya kumweka Mungu mbele. Prioritizing God and his agenda. Ni kuishi maisha ya kumweka Mungu mbele. Tafuteni kwanza ufalme wake na mengine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Mathayo 6:33. Kuishi maisha ya kujidhabihu ni kuishi sawasawa na neno la Mungu. Biblia inasemaje? Basi kuweni watendaji wa nini? Wa neno. Ni kuishi maisha sawasawa na neno la Mungu. Neno la Mungu linasemaje kuhusu kusamehe? Neno la Mungu linasemaje kuhusu upendo? Neno la Mungu linasemaje kuhusu sadaka, kuhusu kusaidia wengine? Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu utakatifu. Usidhani ni rahisi sana. Kuishi neno sio kitu rahisi sana. Unahitaji msaada wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuishi maisha ya kujidhabihu ni kuishi maisha au ya kutumia vipawa vyetu na karama zetu kwa ajili ya Mungu na ufalme wake. Lakini kuishi maisha ya kujidhabihu ni kuishi katika pia kuwatumikia na kuwaweka wengine mbele. Yesu anasema atakayetaka kuwa mkuu atakuwa kwanza mtumwa, si ndio? Lakini pia neno linatuambia kuhusu upendo. Anasema mpende Bwana Mungu wako, si ndio? Lakini anasema mpende jirani yako kama nini? Unadhani ni kitu rahisi kumpenda jirani yako kama nafsi yako? Eh? Leo yenyewe kuna ile siku unawezekana hata mtu hajatuma hata message ya upendo. Eh? Basi sio hujatumiwa, wewe ndio hujatuma. Kwa sababu si unajipenda kama nafsi yako. Wangapi wanajipenda? Kwa wangapi wanapenda majirani zao kama nafsi zao? Haleluya. Haleluya. Maisha ya kujidhabihu ni wewe kuelewa uwepo wako duniani si kwa ajili yako, lakini ni katika kulikamilisha kusudi la Mungu ambalo ameliweka kwako. Uwepo wako duniani ni kwamba uweze kuishi kusudi la Mungu alilokuletea hapa duniani. Na ni kwa neema yake tu tunaendelea kuwepo hapa. Haleluya. Haleluya. Maisha ya kujidhabihu si maisha ya kelele au attention. Maisha ya kujidhabihu ni kuishi maisha ukijua Mungu ndiye anayeona. You don't need to prove a thing to somebody. You don't need to prove kwamba jamani, ninaishi maisha ya kujidhabihu, mimi ni mtakatifu. Mimi sifanyagi hivyo vitu mnavyovifanya. Au mimi nasaidia sana, nafanya hivi na hivi. You don't have to. Mungu aonaye sirini anaona. Na kwa vile Mungu anaona, he will reward you. Atakubariki au atakupa reward sawa sawa na vile ambavyo umekuwa ukifanya. Haleluya. So usitake kuonekana na watu, taka kuonekana na Mungu. Yani yeye peke yake ndiye ambaye anaweza kukupa hiyo tuzo, sio wanadamu. Wanadamu watakusifia dakika moja mbili, na sometimes unaweza ukahisi wanakusifia, lakini wanakutumia. Sasa washakuona wewe unajitoatoa sana, si ndio? Mtu anaamua kukutumia pale pale, anatembea na upepo, anakushukuru kila saa, anakufanya sijui nini, lakini kumbe deep down hana hiyo hata hiyo nia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maisha ya kujidhabihu sio kitu cha mara moja, kwamba leo asubuhi unaamka unasema leo nitaishi maisha ya kujidhabihu, alafu kesho unaendelea na mambo yako. Maisha ya kujidhabihu ni maisha ambayo unafanya maamuzi ya kuishi maisha ya kujidhabihu kila siku. It's not a one time thing. It's a decision you make to live daily. You live daily with it. You live daily with the decision kwamba mimi nitaishi maisha ya kujidhabihu kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa ni muhimu kujua kwamba maisha ya kujidhabihu yanaanza kwa kujitoa au kutoa maisha yetu kwa Bwana. It starts with surrendering ourselves to God. Kwa nini we surrender ourselves to God? Kwa sababu yeye kwanza ndo anayejua kusudi la maisha yetu. Lakini yeye ndiye yule ambaye amesema nasi katika ile Isaya 48:17 ambayo ni neno letu la mwaka, kwamba yeye ndo atatufundisha, yeye ndo atatuonyesha njia. Zaburi 32:8, sasa nitakushauri, nitakuonyesha njia, nitakufundisha. So hata kuishi maisha ya kujidhabihu tunahitaji bado Mungu yeye ndo atufundishe. Tunahitaji Mungu atushauri namna gani ya kuishi. Tunahitaji Mungu atuonyeshe njia. Haleluya. Kwa jambo la kwanza, you have to surrender your life to God. What does it mean to surrender your life to God? Ni kumkubali Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Aingie ndani yako, awe Bwana na Mwokozi wako, awe Mungu wako. Haleluya. Haleluya. Luka 9 mstari ule wa 23. Luka 9 mstari ule wa 23. Kisoma pale neno la Mungu linasema, akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Yoyote anayetaka kunifuata ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, sio mara moja, kila siku anifuate. Anasema, if any man will come after me, let him deny himself, take up his cross daily and follow me. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona vitu vitatu hapo. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata. Kumfuata Yesu maana yake nini? Kumfuata Yesu maana yake ni kuamini katika uongozi wake. Kuamini katika uongozi wake. Nimesema hiyo Isaya 48:17. Mungu anasema nitakufundisha namna ya kupata faida. If you don't believe God can lead you towards that profit, hautapata. Anasema nikuonyeshaye njia ikupasayo kuiendea. Ni lazima uamini Mungu anaweza kuongoza, ndipo utaweza kusurrender. Lakini kumfuata Yesu maana yake nini?
Ni kutembea katika mafundisho ya neno la Mungu. Yesu anasema, tunasoma katika kile kitabu cha Injili Yohana, anasema mkinipenda mtazishika nini? Amri zangu. So kumpenda Yesu, kumfuata Yesu ni kushika amri za Mungu. Ni kushika amri za Mungu. Amri za Mungu ni zipi? Upendo. Amri za Mungu ni zipi? Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima ujue ni nini Mungu amesema kwangu. Lakini kumfuata Yesu ni kuishi maisha ambayo yana reflect namna Yesu pia aliishi hapa duniani. You model what Jesus did here on earth. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unaenda sawasawa na Yesu vile alivyokuwa anafanya, kwa sababu yeye ndio kioo chetu. Haleluya. Haleluya. Yesu alijishusha, hata kama hakupaswa hata kujishusha. Umenielewa? Lakini alijishusha. Yesu alitumikia wengine. Yesu aliishi maisha matakatifu. Yesu alikufa kwa ajili ya watu wenye dhambi. Hakuwahi kufanya dhambi, lakini alikufa kwa ajili ya watu wenye dhambi. Sasa wewe tu kutumikia wengine, picha linaanza. Tunaanzia kwenye ndoa kwanza. Kwa nini mimi ndo nifue? Yaani yeye anafanya nini? Kwa nini mimi si nini? Umenielewa? Yaani kuna vitu vidogo ambavyo saa nyingine tunashindwa kuviishi because we don't look at Christ kama mira yetu. Hivyo mtu kama Yesu mwamba anaosha miguu. Umenielewa? Na miguu yako ina hizo soksi zako. Unaenda unavua, Yesu anakuosha miguu. Haleluya. Lakini nataka kusemaje? Alikuwa na moyo wa utumishi ndani yake. Haleluya. Lakini anasema huyo mtu ajikane mwenyewe. Kujikana maana yake nini? Kujikana ni maana yake ni kuchagua mapenzi ya Mungu kuliko mapenzi yako. Kujikana maana yake nini? Ni kuamua nani anakaa kwenye kiti cha enzi cha moyo wako. Who sits on the throne of your heart? Nani anakaa? Kwa sababu yule anayekaa kwenye kiti ndiye mtawala. Ndiye atasema tutafanya hivi, tutafanya hivi. Ndiye anayetoa maelekezo. Kwa anaposema ujikane, unaachia yote ya kwako. Unamwambia Mungu, kaa kwenye kiti cha moyo wangu. Wewe uwe ndo rubani wangu. It's not an easy thing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna wakati kama kibinadamu unatamani zako kufanya kitu fulani, lakini Mungu anakuambia huu sio muda, inabidi ufanye labda jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. It's giving God total surrender. Kujikana nini? Kumwachia Mungu yeye control ya maisha yako. Control ya maisha yako. Haleluya. Lakini anasema abebe msalaba wake kila siku. Tena sio tu kila siku. Kubeba msaada wako, kubeba msalaba wako maana yake nini? Maana yake ni kuacha maisha yako ya zamani na kuishi maisha mapya ndani ya Kristo. Kubeba msalaba wako maana yake ni kuwa na utayari wa kutii maelekezo ya Mungu. Kubeba msalaba wako ni kuwa tayari kuidentify na Kristo. Unajua kuna walokole ambao they don't wanna be yani hawataki kuji-identify, eh? Yani anapokuwa sehemu hivi anataka kufit in. Kwa watu hawajui kama umeokoka, watu hawajaokoka. Yani hataki kuonyesha chochote kwamba yeye ni mlokole. Lakini kubeba msalaba wako, my friend, is for you to identify with Christ. It's the public identification. Hauna chochote cha kufanya nini? Cha kuficha. Na kwa nini hauna kitu cha kuficha? Kwa sababu hauna makando kando. Sasa picha linaanza, wewe una makando kando.
Hata kusema umeokoka, nani? Haiwezekani, kwa sababu wanajua maisha yako. Haleluya. Haleluya. Unapoishi maisha ya kujidhabihu, unakuwa mwepesi hata wa kuachilia vitu. Unakuwa mwepesi wa kusamehe, kwa sababu ni mapenzi ya Mungu. Unajua Mungu yeye ndo alitufundisha kusamehe. Mungu ndo alitufundisha upendo. Hivi imagine Mungu asingesamehege kile alichofanya Adamu. Umeelewa? Asingemtuma Yesu Kristo kukifuta, kutusamehe na kutupa tena maisha mapya. You understand? Sasa wewe mtu anakuudhi kidogo, unalishikilia miaka. Huachilii. Unajua kuna watu yani kuachilia kwao, yani ni kitu anakishikilia. Unapoishi maisha ya kujidhabihu, utaonyesha upendo hata pale inapokuwa ngumu kuonyesha huo upendo. Unajua, to be honest, kikawaida kuna watu ambao ni wagumu kuwapenda. Yaani kuna watu tu ni wagumu kuwapenda. Yaani wewe unaweza kuonyesha upendo, lakini atakavyopokea, atakavyoongea. Kwa wewe unajitahidi kuliishi neno, mpende jirani yako kama nafsi yako, lakini huyo jirani katika kupokea ni ngumu sana. Lakini ukiishi maisha ya kujidhabihu, utapenda hata pale inapokuwa ngumu kupenda. Haitajalisha huyo mtu amekuumiza kiasi gani. Haitajalishi huyo mtu amefanya kitu kikubwa kwenye macho yako kiasi gani. Utaweza kusamehe na utaweza kuendelea kumpenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maeneo gani ambayo tunaweza tukajidhamini, tukajidhabihu? Eneo la kwanza ambalo tunaweza tukajidhabihu au tunapaswa kujidhabihu ni eneo la kimaombi au maombi. Watu wengi sana ni kama wanaonekana they are prayerful, but they are not prayerful. Watu wengi sana unaweza ukadhani wanaomba sana, lakini watu hawaombi. Ana mstari wake mmoja huo, kwa akisemaga unaweza ukaogopa. Ukajua gani hili jamaa linajua Biblia yote. Au kuna wale watu ambao mtumishi niombee, yani nitakuombea nikiwa katika maombi, unajua limeisha hilo yani. Alafu ukikutana naye, unajua kuna wale watu ukikutana naye, sasa Mungu ameshafanya, si ndio? Unaambia mtumishi asante kwa kusoma na mimi kwenye maombi. Bwana amefanya. Oh jamani, haleluya. Wakati ya kuomba hata siku. Jidhabihu katika maombi. Moja ya nguzo ya huduma hii ya The Bridge ni maombi. Mimi napenda maombi. Kama huduma tunapenda maombi. Maombi ni nini? Maombi ni njia ya mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Mahali ambapo tunapeleka haja za mioyo yetu. Mahali ambapo tunapeleka maombi yetu kwa Mungu. Lakini maombi ni njia ya kujenga ushirika na Mungu. Because not all the time utaenda ukiwa na mahitaji. Kuna wakati unaenda kujenga tu ile mahusiano yako na Mungu, ule ushirika na Mungu. Mungu niko hapa, natamani kusikia. Mungu niko hapa, sema nami Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa kumbuka nimesema maisha ya kujidhabihu ni lazima umjue Mungu. Moja njia ya kumjua Mungu ni kupitia maombi, kwa sababu utapata muda. Kuna wakati fulani nilikuwaga na maombi yangu hivi. Naambia Mungu, nisaidie kukupenda wewe Bwana. Nisaidie kukupenda wewe Bwana. Na machozi. Unajua Mungu Bwana. Naisa akaniangalia, kwanza picha likaanza, machozi yakakata hivi. Nikasikia ananiuliza, kwani kumpenda mtu unafanyeje? Tuanze kwenye definition kwanza, ili nikusaidie unipende, si ndio? So unajua nilikuwa naenda na ule mstari, nataka kukupenda wewe kwa akili zangu zote, kwa nguvu zangu zote Bwana. Unajua akasema tu hapo hapo. Ukimpenda mtu utafanya nini? Kama leo hivi Si watu wamepelekewa zawadi, si ndio? Watu wanatoa muda, si ndio? Ukimpenda mtu you also forgive fast, si ndio? Yaani kuna characteristics fulani. Kwa hiyo Mungu akasema kama unataka kunipenda, jambo la kwanza simple, give me your time. Onyesha unanipenda, onyesha kwamba mimi ni namba moja kwako. Kwa sababu mtu yote akikupenda, they will make time for you. They will make time for you. Amnaga kwamba eti mimi sina muda kwa ajili ya mtu. Amnaga. Ana muda kwa vitu vinavyomata kwake. Kwa kama wewe ni mmojawapo wa watu ambao anawajali, atapata tu muda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni kujenga ile mahusiano na Mungu wako. And it's through that utaanza kumuelewa Mungu. Through that utaanza kumjua Mungu kwa namna ya kipekee. Nimemwona mwanangu mmoja mara ya kwanza aliniambia, akaniambia, mama, mimi nilijua Mungu ni Mungu tu wa visasi. Pasua, piga, baba, yule, sijui nani, mrushe, mtupe. Akasema nimekuja kushangaa kumbe Mungu ni Mungu pia wa upendo. Umenielewa? Lakini huwezi kuona kama ni Mungu wa upendo kama hauna mahusiano naye. Ukikaa anavyokaa na wewe kama baba, ukikaa anavyokaa na wewe na kukuongoza, unaanza kuona ule upendo wa Mungu. Kama kumbe Mungu sio tu Mungu wa visasi. Kumbe Mungu sio tu Mungu tu wa ghadhabu. Umenielewa? Kumbe ni Mungu pia wa rehema. Kumbe Mungu tu nikikosea nikaenda, sio kwamba ataniadhibu kila wakati, kumbe anaweza akanirejesha kwa upendo. Umeelewa? Kwa unaanza kumuelewa Mungu kwa namna hiyo. Haleluya. Lakini it's only through what? Through maombi. So pata muda wa kujidhabihu kwenye eneo la maombi. Mambo gani yatakusaidia? Kwa sababu maombi, watu wanaomba, wengine wanaomba but they are not consistent. Wanakosa ile consistency ya kuomba. Vitu gani vitakusaidia kuwa na consistency? Moja, weka ratiba ya maombi au chagua muda maalum wa maombi. Itakusaidia sana kujenga consistency. Kwamba mimi nitakuwa naomba kila siku alfajiri saa 11. Mimi nitakuwa naomba lunch hour yangu ile saa 7 mpaka labda saa 8, nitakuwa nimejifungia sehemu ninaomba. Mimi nitaomba kabla ya usiku. Mimi nitaomba siku hii na siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Kuweka muda maalum, it creates a routine. Na routine inakusaidia kuwa consistent. Hallelujah. Lakini ili kusaidie pia, andaa, inashauriwa zaidi kuwa na prayer list au ajenda zako ambazo unazipeleka kwa Mungu siku hiyo au muda huo. Ninafahamu ya kwamba si kila wakati utakuwa na ajenda, kwa sababu kuna wakati unamwacha Roho Mtakatifu mwenyewe aongoze. Bwana Yesu asifiwe. But it's good, kuna vitu ambavyo kabisa unajua nina uhitaji wa hili jambo, andaa ile list. Inawezekana kweli ukaenda kwenye maombi siku hiyo Roho Mtakatifu akatake over, usiyaombee yale kwenye listi, lakini kuna siku Roho Mtakatifu atakusaidia kuomba yale ambayo yapo kwenye listi. So have your prayer points. Unataka kusukuma nini katika huo muda? Prayer point inawezekana pia hiyo, God teach me how to love you. Kaa pale, mwambie Mungu niko hapa leo darasani. It's an agenda. Hallelujah. Lakini kuwa au chagua sehemu nzuri ya maombi yenye utulivu. Sehemu ambazo hazina utulivu zinafanyaga watu washindwe kuomba vizuri. Na sasa sehemu inawezekana mazingira uliopo sio mazingira yako ambayo yako vizuri sana. Kwa sasa hii itakufanya pia muda wako wa maombi uchague kwa namna hiyo. Inawezekana we mchana upo kwenye mazingira ambayo hayapo conducive. But how then do you choose a time? Kwa sababu inawezekana labda by jioni, kuna watoto wangu nikiwaambiaga kuhusu maombi wananiambia, mama, saa 4 nipo bado kwenye daladala. Mungu awaone. Haleluya. Kwa hiyo sasa hujui. Lakini kama kweli saa 4 yupo mtu labda yupo kwenye daladala hajarudi nyumbani, yuko njiani, si ndio? Basi tafuta muda mzuri zaidi au mahali pazuri zaidi pa kuomba. Ukiweza, tafuta prayer partner. It makes you accountable. It makes you accountable. Kuna wakati Unaweza ukawa wewe mwenyewe huwezi kuomba, yule prayer partner akakusaidia, lakini kuna wakati mnaomba pamoja, kwa mnatiana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini always omba ukitumia neno la Mungu. It makes it easy. Hallelujah. Kwa jidhabihu, mwaka huu tumesema tunaenda viwango vya juu. Viwango vya juu, mojawapo ya eneo la kwenda viwango vya juu ni eneo la maombi. Hebu tukaombe. Tukaombe, usikurupuke. Basi hujaomba asubuhi, ikae ndani ya moyo wako. Yaani kwamba jamani, mimi hata sitaweza kula leo mpaka nime compensate ule muda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Let us go and be prayerful. Hallelujah. Eneo jingine ambalo la kujidhabihu ni service to God and to others. Huduma kwa Mungu na kwa wengine. Service to God and to others. Hebu jidhabihu. Wewe una kipawa, una karama fulani Mungu amekupa. Uko bize bize tu kila siku. Unashindwa hata kukitumia hicho kipawa au hiyo karama kwa ajili ya Mungu. Upo kwenye madhabahu fulani unamwabudu Mungu. Sio tu kipawa, hata muda wako. Unasikia watu kila siku wanaongea, hey, jamani tunahitaji watenda kazi, tunahitaji sijui waimbaji, tunahitaji sijui nini. Wewe unakaa, unatokaga nyumbani saa 9, si ndio? Kwa sababu hutaki kuwahi. Unafika kwenye ibada saa 10:30. Kweli unashindwa kujidhabihu kwamba mimi nitatumika katika madhabahu ya Bwana. Wewe kila siku unakuja unataka tu kuwa bench warmer. Kwa mimi nikae tu, nikimaliza pochi yangu iko wapi, nikimaliza sijui nini, unaondoka. Jidhabihu muda wako kwa ajili ya Bwana. Jidhabihu muda wako kwa ajili ya Bwana. Mahali popote Mungu alipokupanda, toa muda. Unajua, kuna principle inaitwa principle of stewardship. Kiswahili sana nashindwa kukinani sana. Sijui ni kanuni ya uwakili, stewardship. I think ni uwakili, sio? Yaani maana yake nini? Kwamba ni kuelewa kwamba chochote ulichonacho ni cha Mungu. Chochote ulichonacho ni cha Mungu. Na kama ni cha Mungu, ukielewa hii kanuni, utakifanyia kazi kwa ajili ya Mungu. So even your time, you can never be too busy to serve God. Never. Unajua Yesu akaenda akasema huu mti, unakumbuka ule mti uliotaka kukatwa? Kwa sababu gani? Hauzai matunda. Mungu anaangalia anasema hivi hawa watoto wamefika bilioni 8. Kuja bilioni 8 ni nyingi sana duniani. Mungu anasema hivi, lakini kuna watu hapa kama wamekaa kiasarasara. Akiangalia namna ya kuprune prune mkate yule. Sababu haoni hata unachokifanya kwenye ufalme. Sasa mtu kama huyo wa nini? Si Mungu anaamua kumchukua? Ameondoka kijana sana. Sasa ameondoka kijana sana. Kazi yake Mungu aliona imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Una kipawa, una karama fulani, unao muda wako. Why not save God? Why not save others? Unaambiwa jamani, tuna matendo ya ukarimu, tunaenda kwa wabibi wajane kumsafishia. Unajua saa nyingine ile unaenda kumsafishia yule bibi hawezi kusafisha, hawezi kuinama tena, mgongo umesha nini. You can't toa muda wako kwa ajili ya kwenda kutumika. Hebu mwaka huu kabla hatujaenda kwenye mambo mengine ya kutafuta mabaraka baraka mengine haya, tutengeneze mioyo yetu kwanza. Mioyo yetu iwe inclined to what God wants us to do. Iwe inclined to God's will. Ielekee kile mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tumika kwa muda wako, kwa karama zako, kwa vipawa vyako. Lakini ishi maisha ya utakatifu. Eneo jingine la kujidhabihu ni maisha ya utakatifu. Wapendwa, tupo siku za mwisho, si ndio? Tuko majira. Yaani mimi jamani, Kitu ninachokiogopa ni nizingue hapo, hiyo Yesu ya kuzingua ndo Yesu anarudi. Hivi ushawahi kufikiria hilo mtumishi? Yaani ile siku umezingua, kumbe ndo siku Yesu anarudi. God forbid. Mabinti, vijana wa kiume, wa baba na wa mama, tujitahidi tuishi maisha ya utakatifu, wapendwa wangu. Tujitahidi sana. Hii ni kwenu na kwangu pia. It's a reminder. Every day. Maisha yetu ya sirini na maisha yetu ya wazi yawe ya utakatifu. Utakatifu unaweza usiupate kwa siku moja, si ndio? Pap, umeamka leo mtakatifu. Lakini amua ndani ya moyo wako. Hivi vidhambi vingine. Si unanielewa? Yaani kunajua kuna vidhambi unavifanya, afu unasema kwa nini nimefanya sasa? You know? Kwa ni kumwambia Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, nisaidie, nina huu udhaifu ambao unanitoa kwenye line. Kila mmoja hapa nikimwambia Mungu aseme naye, ana kitu chake anacho struggle nacho, cha sirini au cha wazi. Hata mimi, sio tu nyinyi, hata mimi. Lakini cha msingi ni kumwambia Mungu, matamanio yangu ni kuishi maisha masafi mbele ya wanadamu na mbele yako Mungu. Kwa mwaka huu tujidhabihu kwenye hilo eneo. Na kwa mfano dhambi, sio tu dhambi ya uzinzi, hata dhambi zingine zinajenga mavifungo ambayo kuja kuyafungua, yaani utapata tu shida wewe mwenyewe, unafunga maisha yako wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema azinie na kahaba amekuwa mwili mmoja. Sasa wewe huyo mtu humuiti kahaba, unamuita girlfriend, unamuita boyfriend, si ndio eh? Lakini nani? Mmekuwa mwili? Una miili mingapi? Hapo yani una miili mingapi? Wewe mwili mmoja mara ngapi? Yani times ngapi? Sababu kila unayekuwa nayo ni kuwa mwili mmoja. Sijui unanielewa? Sasa majira yanafika, majira ya ndoa, like Mungu ndo ameachilia, si ndio? Lakini akiangalia, mbona mwanangu kama keshaolewa na watu wake 7? Mbona kijana wangu tena na wake zake 8? Maisha ya utakatifu yatakuondolea hayo mavitu. Utaweza kuenjoy baraka za Mungu timely. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na sio tu eneo hilo la sijui la sex au nini. Maeneo yote tujitahidi kuishi maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu ni maisha yenye uchaji, ni maisha ya kumwogopa Mungu, maisha yenye hofu ya Mungu. Maisha ya hofu ya Mungu. Anasema nifanyeje jambo hili nimtende dhambi Mungu? Unakaa na hiyo perception, unakuwa na huo mtazamo. Every time unataka kufanya kitu, mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, hivi nifanyeje hili jambo nimtende Mungu dhambi? Wakati mwingine adui anakutafuta kuharibu destiny yako, kuharibu future yako. Anakutafuta, unadondoka mahali, destiny imeharibika, hatima imeharibika, unaanza kuhangaika. Nini unaruhusu kuangalia? Kuna mapepo ya tamaa, lust, eh? Lust demons zile zinapitaga pitaga tu, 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 tu. Lengo lake ni kutafuta nafsi ambayo itaifunga, kuwa na soul tie za kipepo. Kwa anakuletea tamaa. Shika simu, anaku prompt, yani au tafute fulani, au cheki hichi, au fanya hichi. Ukidondoka kwenye huo mtego wake, demonic soul tie imeshafunga. Kifungo cha nafsi cha kipepo kimeshaingia. Anaanza kupata nguvu au anaanza kupata anaanza kukutawala. Mara umeota, si umefanyeje, mara si nini, mara waume za watu ndo wanaanza kukutafuta tafuta, au wake za watu wanaanza kutafuta tafuta. Yaani kuna maisha fulani ambayo yanaanza kuonekana kwako, but kwa sababu uliruhusu kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie kuishi maisha ya utakatifu. Maisha ya utakatifu ni mwambie Mungu, niwekee hofu yako ndani yangu. Niwekee hofu yako ndani yangu. Haleluya. Haleluya. Lakini kujidhabihu pia ni eneo la sadaka. Kwa leo nitashare eneo hili. Ni eneo la sadaka. Nilisema mara ya mwisho, kuna mtu amekuwa akitoa shilingi 1000 kwenye kanisani kama sadaka miaka 7 sasa. Kuna mtu hatoi fungu la 10. Anakuambia sio sheria ya Agano Jipya. Lakini sio kwamba anasema sio sheria ya Agano Jipya, anamaanisha. Ukimuuliza hata anaweza sielewe. Lakini anakwambia mama, yani napokea mshahara 300,000, nikitoa ile 30,000, yani kuna mambo hayataenda. Unashinda kujidhabihu. Mungu anasema na wewe kwa habari ya sadaka fulani, unasema nikiitoa itatokea hivi. Yaani unaanza wewe mwenyewe azifu hizo hela zote ni zako, azifu kwamba Mungu hana uwezo wa kukupa wewe. He is the provider. Zaburi ya 24:1 anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana. Ni mali ya nini? Ya Bwana. And silver and gold is also his. Sasa wewe mtu, Mungu mwenye midhahabu yote, mwenye mifedha yote, mwenye mavitu yote, atashindwa kukurudishia kwa 30,000 ukitoa? Na sio kwamba anakahitaji, anahitaji moyo wako wa utii. Anahitaji moyo wako wa utayari kupartner naye. So he's testing your obedience. Kwamba nikimwachia huyu hichi ataweza kwenda kama tunavyotaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim anaambiwa amtoe mwanae wa pekee sadaka. Hakumzuilia Mungu. Why? Anajua Mungu anaweza kufanya zaidi. Kama alinipa huyu uzeeni, si anaweza akanipa wengi zaidi. Kwa nini huamini Mungu aliyekupa hiyo 500,000 anaweza akaileta hata mara 10 yake? Au unahisi kwamba ndio uliokota dodo, yani halijirudii mpaka msimu ujao? Bwana Yesu asifiwe. Mimi I always tell people I have this principle. Chochote nilicho nacho kimetoka kwa Bwana na ni kwa ajili ya Bwana. Principle yangu ndio hiyo. Chochote nilicho nacho ni kwa ajili ya Bwana. I mean, kimetoka kwa Bwana na ni kwa ajili ya Bwana. Mimi huwezi kuniona nikazuilia kitu. Yaani unless kwamba labda mazingira kweli yanashindikana au nini. Lakini siwezi kuizuilia kwa sababu ninajua kama Mungu aliniamini akanipa, nikizingua atamwamini mwingine. Sasa hapa nilipofika kwa kweli sitaki Mungu amwamini mwingine na vitu vyangu. Kwa option pekee nilionayo ni kufanya nini? Kutii. Mwaka huu jidhabihu kwenye eneo la sadaka. Nilisema katika ibada iliyopita ya kwamba inawezekana Mungu mwaka huu amekuita kutegemeza yatima. Kama ni Mungu amekupa hiyo assignment, usianze kujitafakari tafakari sana. Tii, jidhabihu kwamba mimi katika mwezi chochote nikifanyacho, labda nitakuwa natoa 50,000 kwa ajili ya wahitaji. Kwa hiyo huo mwezi umepata 55,000 au umepata 60,000. Baada ya kutoa fungu lako, wewe toa. Jidhabihu. Jidhabihu kwa ajili ya Bwana. Na nimetoa mfano wa yatima huko au kutegemeza watu wengine, unaweza kusema wameanza. Silete hata basi hapa. Lakini ipeleke mahali ambapo Mungu anafanya nini? Atasema nawe.
Amua kutoka hapo ulipo. Achana na hiyo buku. Umenielewa? Inaanza na mindset. Inaanza na nini? Mindset. Kwamba Mungu, nimekuwa nikitoa sadaka ya 500 kwa muda mrefu sana. Sitaki tena kutoa coin. Nataka kutoa noti. Sawa? Inaanza na matamanio. Unamwambia Mungu. Mungu anaenda kufungua milango. Mungu, nimekaa hapa kwenye 5,000 kwa muda mrefu sana. Ninatamani nitoke. Nisaidie niweze kujidhabihu na niweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamenielewa? Na wangapi wanaenda kujidhabihu kwenye hilo eneo? Mwaka mzima hujawahi kumsaidia hata mtu mmoja mwenye uhitaji. Unajua what the Bible says? Amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu. Hivyo unajua Mungu na mavitu. Mdogo wangu mmoja hivi ameimba nikopeshe, nikopeshe. Sasa kumkopesha, naomba mkamwimbie. Kumkopesha Mungu ni kusaidia au kuwahurumia wahitaji. Aanzie hapo. Haleluya. Haleluya. Kwa tutoke kwenye comfort zone. Maisha ya kujidhabihu ni maisha nje ya comfort zone. Maisha ya kujidhabihu ni kusema kwamba ninaacha hichi kitu kwa ajili ya kitu kizuri zaidi, cha thamani zaidi, kitakachonipa matokeo zaidi. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo maisha ya kujidhabihu ni kujitenga, kwamba mimi nitafanya kwa ajili ya Bwana, sitaifuatisha namna ya dunia hii. Biblia inatuambia ya kwamba maana msiifuatishe namna ya dunia hii. Maisha ya kujidhabihu ni kusema sitafuatisha namna ya dunia hii. Inaweza kukuondolea marafiki. Inaweza ikakata hata baadhi ya mirija ya mapato. Lakini as long as haufuati namna ya dunia, Mungu atatengeneza tu na wewe. Mungu atafungua mlango mpya. Mimi marafiki zangu wale wa ukweli, I can name them with a hand. Yaani hii mikono yangu miwili haijai, hata sio miwili. I think you. But I had a lot of friends. Lakini ukiwaambia labda utaanza tu, unajua ukianza kuishi maisha ya kujidhabihu, ulikuwa mtu wa kutoka nao, ukiwaambia stoki. Mara kwanza nilikuwa nasema, hey, yaani wameenda dina bila mimi. Kwa hiyo inakuuma, yani kwamba, hey, I thought they are my friends. Lakini unakumbuka kwamba tayari kuna gap. Tayari unakuwa kama kikwazo kuwepo pale. Watu wanataka si nini? Mama mtumishi jamani. Ngoja leo lakini tujifurahishe kidogo jamani si. Watu wanakosa hili. Kwa hiyo wanachoamua hawakuambii. Unaona picha status. Usiumie. Kujidhabihu kunahitaji, it's costly. It's costly. Itakugharimu. Itakugharimu marafiki, itakugharimu vitu, but it is worth it. Hallelujah. Lakini nimesema pia, nasisitiza tena, maisha ya kusurrender kwa Mungu. Surrender to God. Anasema mkabidhi Bwana kazi zako, mawazo yako yatafanya nini? Yatathibitika. Hebu amua mwaka huu, mimi ninachotaka ni Mungu anachokitaka. Mungu anachokitaka. Tuna matamanio mengi sana, lakini Mungu anajua what is best for us. Mnakumbuka ule mstari Isaya 48:17? Tulisema, anasema I will teach you what is best for you. So he knows what best for you. But you need to live a sacrificial life ili aweze kukiachilia. Kuna wakati maisha yetu yako so crowded, Mungu anashindwa, hata akiongea humsikii. Jidhabihu, jitenge. Kuwa na personal time of prayer, kuwa na personal vigils. Yaani kama sio mkesha mrefu, basi kuwa na hata masaa yako mawili matatu usiku ya kukaa kusikiliza. Haleluya. Sasa nini faida za kuishi maisha ya kujidhabihu kwa haraka? Jambo la kwanza, Unakuwa unabeba uwepo wa Mungu kwenye maisha yako kila wakati. You carry the presence of God, His power, His authority and manifestation. Yaani uwepo wa Mungu unabebwa na nguvu zake, mamlaka yake na udhihirisho wa nguvu hizo. Lakini faida ya pili, unakuwa na uhuru wa kumtumikia Mungu. Kwa sababu tayari umeshasema mimi naishi maisha yangu kujidhabihu kwa Bwana. Kwa unafanya kwa uhuru katika kumtumikia, haujifichifichi au haubanwi-banwi. Lakini unapata baraka kutoka kwa Mungu na Mungu anatimiza haja za moyo wako. Anasema Mathayo 6:33, utafuteni kwanza ufalme, yote mtazidishiwa. Kwa mazidisho ya yale unayoyahitaji yanakuja katika kujidhabihu na kuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Sasa sisi saa nyingine tunafanyaga vice versa. Tunahangaikia mambo ya dunia kuliko tunavyomhangaikia Mungu. Yaani mtu ana sherehe ya birthday ya mtoto na ana ibada kanisani. Yaani huyu mtoto sio mtoto wake, mtoto wa shoga yake. Lakini huyu mtu amekuwa akifunga kila siku kutafuta kazi, labda anaenda na kijora chake kwenye birthday, anaacha kwenda kanisani. Let's set our priorities straight. Bwana Yesu asifiwe. Let us set our priorities straight. Tuweke vipaumbele vyetu vizuri, wapendwa. Faida nyingine, unajiwekea hazina mbinguni. Unajiwekea hazina mahali moyo wako ulipo, hazina yako ndio ipo huko huko, si ndio? Kwa ukisema mimi najidhabihu kwa Bwana, ina maana moyo wako upo kwa nani? Kwa Bwana. Na hazina yako itakuwa huko. Na Mungu anakuwa anakuandalia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa baraka zinakuwa kwako. Lakini inakuwa ni somo kwa watoto wako na familia yako. Unajua kuna watoto growing up, kuna watu hawajui umuhimu wa kutumika kwenye madhabahu, umuhimu wa kumtolea Mungu, umuhimu wa maisha ya matakatifu, umuhimu wa kufanya hiki na kile, kwa sababu hawana mfano nyumbani. Let's create model homes of what a sacrificial life is in our families. Tutengeneze familia za mfano tukianzia sisi. We ni kweli mzee alikuwa akija, yani yuko vyombo. Kwa hiyo wewe na wewe umekuwa ukiona, umekuwa kwenye familia ambayo kuomba hawaombi. Umekuwa kwenye familia ambayo kanisani kwenda yani ni mbinde. Umekuwa kwenye familia ambayo kumtolea Mungu ni kama dhambi fulani, yani unajua zile. Lakini let's change the narrative. Sisi ambao Mungu ametupa hii neema ya kujifunza, tujenge familia ambazo za mfano. Watoto wetu wakikua, anakuwa ni kijana mwombaji au mwanamke mwombaji, binti mwombaji, kwa sababu alikuona nyumbani. Anakuwa ni mtu ambaye ni mtoaji. Na ndio maana moja ya kanuni za familia ni hata wakati wa kutengeneza zile budget za familia au wakati mnataka kutoa sadaka fulani, shirikishaneni. Watu kwa jamani, leo kwenye tunaenda ibadani, tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili, tutaenda kupanda mbegu hii hapa kwa ajili ya kitu fulani. Mtoto anaanza kujua kutokea nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa let's create model homes pale nyumbani. Kile unachotamani kukiona kwenye familia yako kitengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo la mwisho, tunaamini utapata uzima wa milele na kupata ile crown kutoka kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Uzima wa milele unakuja kwa kuishi maisha ya kujidhabihu, maisha yaliyo masafi matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu.
Hebu kila wakati muombe Mungu, mwambie Mungu, siku utakayoniita kurudi nyumbani, siku nitakayolala, nilale nikiwa ninajua nimeifanya kazi yako, nimeikamilisha na ninarudi kupokea nini? Taji. Sasa taji yako itakuwaje? Hayo mengine. Cha msingi kwanza tufike. Haleluya. Cha msingi tufike. Taji yako itakuwaje? Hapo tutaenda kuvimbiana mbinguni. Lakini angalau wote tuko pale. Bwana Yesu asifiwe. This should be our ultimate goal. Kufika mbinguni. Kufika mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini mtu mmoja amepata kitu. Na somo hili limekuwa ni muhimu kwa sababu gani? Tutakapoanza kuelekezana namna ya kujiposition ili Mungu atuinue kwenye viwango vya juu. Unajua huu mwaka una mahela mengi sana. Hamna hata amina moja. Nyinyi, mi amina kwa kweli. Huu mwaka una mafanikio mengi sana. Sasa usipojua kuishi kwa kujidhabihu, utapoteza. Usipojua kujidhabihu na kumweka Mungu mbele, umekuja pale na kwambia ndo una range yako, una mahela kama yani you know, afu tukwambie bwana tunaenda Bagamoyo kwenye ushuhudiaji. Watu wa Mungu, Lakini ukishajua haya yote, lile kwanza lile hilo range, si ndio? Ndio litabeba vyombo, litabeba na maji ya kwenda kulisha watu kule. Hallelujah. We should go into those levels. Kwa nataka leo mioyo yetu Mungu akaitahiri mioyo yetu. Mungu akatahiri mioyo yetu. Kama kuna namna yoyote ambayo haiko sawa sawa ndani yetu, akaitoe. Daudi akasema, chunguza moyo wangu. Chunguza moyo wangu. Haleluya. Nataka ukae baadaye, kesho, wiki hii, pata muda wa kujitathmini. Hivi mimi muda wangu naupeleka wapi sana? Hivi mimi fedha zangu nazipeleka wapi sana? Hivi mimi vitu vyangu navifanyia nini sana? Haleluya. Then rudi tena kwa Mungu, mwambie Mungu, nataka nikuweke wewe mbele, but I don't know how. Atakufundisha, atakushauri, atakuonyesha njia. Haleluya. Simama mahali ulipo. Shalabakadelebositererebo. Nimesema huwezi kujidhabihu kama huna upendo kwa Mungu wala wanadamu. Upendo unajengwa kwa misingi ya kusamehe. Upendo unajengwa kwenye misingi ya kuchukulia. Upendo unajengwa katika kuwaweka wengine mbele. Bwana Yesu asifiwe. Lakini upendo tumesema kwa Mungu, moja ya eneo ni kujitoa muda wetu. Yamkini hatujaweza kumpa Mungu kipaumbele kwa muda mrefu. Yamkini ulikuwa hujui. I understand kabisa. Yamkini ulikuwa hujui. But today umejua, si ndio? Nataka tuende mbele za Mungu kwa ajili ya rehema. Mwambie Mungu, mahali popote ambapo sikukuweka wewe mbele au sikujidhabihu kwa ajili yako au ufalme wako, kupitia fedha zangu, muda wangu, vipawa na karama zangu, ninaomba unirehemu. Mwambie Mungu, ninaomba unirehemu. Yamkini ni kweli nilikuwa natumia muda wangu vibaya, nikatumia mwili wangu vibaya. Warumi 12:1 anasema, toeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai. Yamkini hata mwili wako ulikuwa hautoi kama dhabihu, lakini leo umejua. Nataka tumwambie Mungu, ninaomba rehema, ninaomba rehema, ninaomba rehema.
Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu